Hi guys, kwa majina naitwa Happy, ni mtaalamu wa kompyuta na kuna baadhi ya maswali nimekuwa nikipata kuhusiana na domain. Kuna mtu anakaa na kuuliza hivi, Happy, nini maana ya domain? Domain kazi yake ni nini kwenye website? Kwa leo niko hapa kukujibu. Katika vitu ambavyo mtu anatakiwa kuwa navyo wakati ili website yako iweze kupanda hewani. Nikisema kupanda hewani, hiyo ni lugha simple ambayo kila mtu anaweza kuielewa. Ili website yako iweze kuwa live, inahitaji domain name, inahitaji hosting na inahitajika hiyo website yenyewe ambayo tayari imetengenezwa. Mtu amekaa ameitengeneza hiyo website ya kuwekwa huko ili mtu akivisit domain yako aweze kupelekwa huko ilipo. Hosting ni sehemu ambapo unaenda kuiweka hiyo website. Umeona? Kwa hiyo sasa mtu anakuuliza hivi domain name ni nini au domain ni nini? Leo niko hapa kwa kujibu. Domain name ni address ya sehemu website yako ilipo. Let's say mimi naishi Moshi, Kilimanjaro. Nyumbani kwetu ni Msaranga. Umeona? Nyumbani kwetu ni Msaranga. Kwa hiyo ile Moshi Majengo Msaranga, ile ni address ya kuweza kufika nyumbani kwangu. Na nikifika nyumbani kwetu, hapo nyumbani kwetu kuna nyumba, si ndio? Hiyo nyumba wanakaa watu, sawa? Kwa hiyo mtu akibonyeza ile address pop, manake anatakiwa afike nyumbani, si ndio? Pale ninapokaa mimi. Kwa hiyo ile domain name ni kama address na ni rahisi sana. Kwa nini tunasisitiza iwe ni address ambayo inalingana na jina lako? Wewe kama ni Sabi Infotech, tunategemea address yako au jina la address yako iwe ni Sabi Infotech. Usituandikie zile namba namba. Kiuhalisia in the background nitakuja kuelezea siku nyingine. In the background kinachoenda kule ni namba namba fulani hivi tunaita IP address. Lakini kwa nini tunaipa jina? Kwa sababu tunataka iwe rahisi ya kila mtu kujua kwamba kwako ni sehemu fulani. Ni kama tu address zilivyo na longitude na latitude. Address nyingi tunajua, mimi ukitaka kufika hapa nilipo kuna longitude na latitude yake, lakini kiuhalisia imepewa jina tukasema ni Moshi Majengo Msaranga, lakini hapo Moshi Majengo Msaranga kwetu kuna longitude yake na latitude yake. Sasa sisi hatuna haja na longitude na latitude, tuna haja na lile jina. Lile jina ndo tunarudi sasa kwenye domain name. Domain name ni lile jina la address yako, website yako ilipo. Kwa tunategemea tukibonyeza ile domain name itakupeleka kwenye website yako. Ile website yako ambayo sasa imetengenezwa, imewekwa kwenye server. Ile server sasa ndio inaibeba website yako, imeitunza pale. Ila sasa ili mtu aweze kuifikia ndio lazima atahitaji domain name haiweze kuifikia hiyo address. Kwa maswali mengine nakaribisha hapa DM au nakaribisha hapa kwenye comment, uliza swali lolote ambalo unahitaji kupata ufafanuzi wake na mimi nitakuchukua muda na kuweza kukupa majibu yake. Lakini usisahau kufollow hii account ili uweze kujifunza mambo mengi yanayohusiana na website. Karibuni sana.